Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Asili yake ni nchi za Asia kama vile Indonesia, India, Pakistani hata maeneo ya nchi ya Afrika Mashariki kama vile Zanzibar. Karafuu ni kiungo kinachotoa faida nyingi za kiafya. Faida hizi zikiwemo kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, kuimarisha mfumo wa kinga mwilini na kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Karafuu pia ina sifa ya kuzuia visababishi vya kansa na kuzuia visababishi vya magonjwa yaletwanayo na bakteria, sambamba na kupambana na magonjwa ya kinywa na maumivu ya kichwa. Karafuu ni kikonyo kinachokauka cha ua kutoka kwenye mti wa mkarafuu. Ni mti wenye chanikiwiti muda wote unaokauka vizuri kwenye hali ya ukanda wa kitropiki. Karafuu ni dawa ya asili ambayo watu wengi hutumia sehemu tofauti ya mti huo ikiwemo kikonyo kilichokauka, shina na majani kutengenezea dawa. Mafuta ya karafuu ni maarufu kwa sifa zake za enzi kwa kutibu. Zifuatazo ni faida 10 za karafuu. Faida ya kwanza, karafuu husaidia mmeng'enyo bora. Karafuu zinaweza kuimarisha mmeng'enyo kwa kuamsha uzalishaji wa vimeng'enyo. Karafuu pia ni nzuri kwa kupunguza gesi tumboni, tumbo kuvurugika, kuvimbiwa na kichefuchefu. Karafuu zinaweza kupikwa, kusagwa au kuliwa pamoja na asali kwa afueni ya matatizo ya mmeng'enyo wa chakula. Faida ya pili ya karafuu husaidia kuzuia bakteria. Karafuu imekuwa ikizungumzwa na wengi kwa sifa zake za kuzuia bakteria dhidi ya vimelea viletwavyo magonjwa kwa binadamu. Bidhaa au vitu vitokanavyo na karafuu vimetosha kabisa kuua vimelea vya magonjwa. Zalisho litokanalo na karafuu pia ni muhimu dhidi ya bakteria waenezwao ugonjwa wa kipindupindu. Faida ya tatu ya karafuu husaidia kuzuia kansa. Karafuu imekuwa muhimu kwenye jamii ya madawa kwa sifa zake za kuzuia kansa. Utafiti uliochapwa kwenye jarida la Oxford imeonyeshwa kwamba karafuu zinaweza kusaidia kudhibiti kansa ya mapafu kwenye hatua za mwanzo. Tafiti zinasema kwamba organic acid inayopatikana kwenye karafuu husaidia kudhibiti uvimbe unaotokea kwenye tumbo. Wakati utafiti mwingine umeonyesha kwamba yuguno inayopatikana kwenye karafuu ina uwezo wa kuzuia kansa dhidi ya kansa ya uzazi. Wakati tafiti zaidi juu ya mada hii zinahitajika kufanyika, ugunduzi huu wa awali unaonyesha kwamba karafuu zingeweza kuwa suluhisho chanya kwenye eneo hili. Faida ya nne, karafuu husaidia ulinzi wa ini. Karafuu zina kiasi kikubwa cha vidondosha sumu ambavyo ni muhimu kwa kulinda viungo vya mwili dhidi ya sumu huru, hasa ini. Mfumo unaofanya kazi katika kimetaboliki kwenye mbio ndefu huongeza uzalishaji wa sumu huru na mafuta yaliyoganda, huku ukipunguza kiwango cha vidondosha sumu kwenye ini. Vizalisho vya karafuu ni muhimu kwenye kupambana na athari hizi. Faida ya tano ya karafuu, udhibiti kisukari. Karafuu zimekuwa zikitumika kwenye matibabu ya kale kwa wagonjwa wengi tu. Moja kati ya magonjwa hayo ya kisukari, kwa wagonjwa wanaoshambuliwa na kisukari, kiasi cha insulin kinachozalishwa kwenye mwili kinaweza kuwa haba au akizalishwi kabisa. Vizalisho vya karafuu huingia kwenye insulin kwa namna fulani na husaidia kudhibiti kiwango cha kisukari ya damu. Utafiti mmoja uliochapwa kwenye jarida la Journal umegundua kwamba karafuu zina msaada mzuri kwa mgonjwa wa kisukari kama sehemu ya chakula kitokanacho na mmea. Faida ya sita, karafuu utunzaji wa mifupa. Vizalisho vya karafuu vikiwemo kampaundi za fenoliki na kampaundi zilizotokana na uguno kama vile flavonoids na isoflavones. Tafiti zinasema kwamba kampaundi hizi zinaweza kusaidia kwenye kutunza uzito wa mifupa na kiasi cha madini ya mifupa. Vile vile huongeza nguvu ya mifupa kwenye kesi ya osteoporosis. Tafiti zaidi zinahitajika kuthibitisha uzito wa ugunduzi huu. Faida ya saba, karafuu huimarisha kinga ya mwili. Tiba ya kale ya Kihindi huchanganua baadhi ya mimea kuwa na athari nzuri kwenye kuendeleza na kulinda mfumo wa kinga ya mwili. Moja kati ya mimea hiyo ni karafuu. Ua hili lililokaushwa na karafuu lina kampaundi zinazoimarisha mfumo wa kinga mwilini na kuongeza idadi ya seli hai nyeupe za damu. Faida ya nane ya karafuu husaidia kuzuia uvimbe. Kiungo hiki kina sifa ya kuzuia uvimbe kwenye mwili na kuua maumivu. Majaribio juu ya karafuu yalifanyika kwa kumlisha panya wa maabara chakula Chenye karafuu yanasema kwamba uwepo wa eugenol umepunguza uvimbe unaosababishwa na edema, yaani kuvimba kwa sehemu ya mwili au mwili mzima kutokana na jeraha. Ilihakikiwa pia kwamba eugenol inaweza kupunguza maumivu, kuamsha vipokeo vya maumivu. Faida ya tisa, karafuu husaidia afya ya kinywa. Karafuu zinaweza kutumiwa kwa ajili ya kupunguza magonjwa ya fizi kama vile gingivitis na periodontitis. Kulingana na jaribio lililochapwa kwenye jarida la Journal of Natural Products, karafuu huzuia na kudhibiti ukuaji wa vijidudu vya magonjwa ya mdomoni ambavyo hupelekea magonjwa kadhaa ya kinywa. Zinaweza pia kutumika kwa kutuliza maumivu ya meno kutokana na sifa zake za kuua maumivu. Faida ya 10 na ya mwisho ni matibabu ya maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yanaweza kupunguzwa kwa kutumia karafuu. Saga maua machache ya karafuu na changanya na chumvi ya mawe kiduchu. Weka mchanganyiko huu kwenye maziwa. Mchanganyiko huu hutuliza maumivu ya kichwa kwa haraka na kwa uhakika. Vilivyomo ndani ya karafuu vinaweza kuleta madhara kama zikitumika kwa wingi au zisipozimuliwa. Zifuatazo ni baadhi ya bidhaa zinazotokanazo na karafuu ambazo zinatakiwa kutumiwa kwa umakini. Mafuta ya karafuu. Mafuta maalum ya karafuu hayatakiwi kutumika moja kwa moja, badala yake yapoze kwenye mafuta ya mzeituni au kwenye maji safi. Mafuta ya karafuu husemekana kuwa ni salama, lakini jaribio limegundua kwamba yana sifa za sumu za seli hai. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na pia YouTube tunapatikana kama VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.